Mambo vipi? Karibuni sana katika video ya siku ya leo, natumai unaendelea salama. Jamani, mimi huwa naifunga nywele yangu namna hiyo wakati ninapoenda kulala au hasa wakati nipo tu chumbani, siendi mahali kokote. Yaani huu mtindo ambao naonesha hivi ambao unasaidia nywele yangu isije ikanywea sana. Lakini kama wewe hupendi huu mtindo wa kufunga kwa kutumia viraba bendi namna hiyo, unaweza kusuka mabutu. Jamani, nywele ya kiasili usipokuwa mbunifu unajutia, unajutia, unaamka nywele yako itakuwa imenywea, itakuwa kuna vurugu, itakuwa kuna fujo, itakuwa imeshikana vibaya sana. Kwa hivyo mimi nafanya hivyo. Hapa sasa mimi nimefumua vile viraba bendi, ninachokifanya ninapaka tu hii cream yangu, ninatia tu unyevu. Alafu kutoka hapo na style kidogo. Sasa baada ya kutia ile krimu ninapaka mafuta sasa. Ninapaka mafuta. Unakumbuka niliwaambia kuhusu mambo ya lock moisture, si ndio eh? Niliwaambia jinsi ya kutia unyevu. Hii tu ni mojawapo ya njia moja ya kutia unyevu. Alafu nikifanya hivyo nitakuwa nimemaliza. Jamani, rahisi sana. Jamani, mimi si niliwaambia mimi hapa, ukija hapa jamani, mimi mwenyewe hapa naonesha tu vitu ambavyo ni simple, vitu ambavyo vi rahisi sana. Sasa nywele yangu inakaa hivyo. Unaona sasa inapendeza, nimedamshi jamani, si ndio eh? Sasa hapa ningependa kwenda mahali sasa hivi na sio mbali, naenda tu hapa karibu, naenda kununua kitu. Kwa hivyo mimi nina style tu namna hii, alafu nitakuwa nimemaliza. Na unajua nini? Nilipokuwa natembea barabarani, watu walikuwa wananiangalia, wakaniambia jamani, nywele yako inapendeza na umestyle vizuri sana. Mimi nikajiambia, oh, kumbe huu mtindo ni mzuri. Kwa hivyo kama wewe uko hapa kwenye hii channel, na kuomba ukaweze kubofya pale subscribe na kulike na kucomment kwenye mtandao wa TikTok, na kuomba ukaweze kufollow na kufanyaje, kucomment, kufavorite na kushare na watu wengine jamani. Sawa sawa, ninawapenda sana jamani. Hivi ndivyo mtindo wangu unakaa jamani. Siku hizi nimependa nywele yangu. Nywele yangu siku hizi ni nyeusi. Haya ni kwa sababu ya kutunza vizuri. Nakwambia ukitaka kupata matokeo mema, lazima ukaweze kutunza nywele yako vizuri. Kwa heri sana, tuonane katika video ijayo.